Mtazamaji, tunaendelea na Sema na Citizen tukiwa na katibu kutoka Wizara ya Leba ambaye si mwingine ndugu yangu Shadrack Mwadime, akiwa anayazungumza mengi na mikakati mingi kwamba wanaanza kufanya mabadiliko kuangalia mikataba iliyokuwepo kati ya nchi yetu ya Kenya na mataifa mengine ya kigeni kuhusiana na masuala ya kazi na maslahi ya wafanyikazi na kuhakikisha kwamba mikataba ile haikiuki haki ama ikandamizi haki za wafanyikazi kuanzia malipo mpaka maslahi yao wenyewe ya kibinafsi. Na anasema kwamba ni mchakato ambao unaendelea, pamekuwa na mazungumzo hapa na pale, na ana imani kwamba mwaka huu huenda tukapata mikataba hiyo ikitiwa sahihi. Na ametufahamisha kwamba mfano tu kama nchi ile ya Saudia ni kwamba Waziri Florence Bore muda wowote kuanzia mwezi unaokuja atakuwa anatarajiwa kuelekea kule, na kama mwezi wa 6 wa 7 wanatarajia kwamba mambo yatakuwa tofauti. Ujerumani ambapo imetoa nafasi za kazi takriban nafasi za kazi 250,000, wanasema mikataba inazidi kuangaliwa, na pia mwezi Juni kama sikosei, amesema mwezi wa Juni hapo wanatarajia kuweza kutia sahihi mkataba huo. Na kazi hizi ziko katika mapote mawili, kuna zile ambazo zinahitaji kwamba mtu umeweza kusomea una vyeti maalum, na kuna nyingine pia zile vile kazi za kijungujiko ambazo pia zipo, ambazo ndugu zetu wengine ambao hawakubahatika kusoma kwa njia moja ama nyingine, ama walimaliza katikati kwa sababu moja ama nyingine, wanaweza kupata ajira katika nchi ya Ujerumani. Serbia pia vile vile nafasi takriban 30,000, na Urusi pia vile vile kuna nafasi za kazi takriban 100,000. Mifano tu ya nafasi za kazi zilizopo. Na akatuambia tuelekee katika mtandao wa NEMIS ambao wasema kwa hapo ndani kama kwa kile ambacho kimefanyika mapema ni walitafuta nafasi za kazi za wahudumu ama manesi kule hospitalini 2500, na nasema kufikia sasa maombi ya kazi yaliyopatikana labda pengine 700,000 kuendelea mbele, na maanisha bado nafasi zipo, na dhana ya kwamba hizi nafasi huwa zinawekwa tu kufurahisha waja, lakini washapeana watu, wanasema tupilie mbali. Kama unaitaka nafasi hiyo, omba nafasi hiyo, na kama utakuwa ni miongoni mwa wale ambao unakidhi yale ambayo ulikuwa yanatakikana, utaelekea katika nchi hiyo ya Saudia ili uende ukafanye kazi. Nimeuliza swali moja ndugu yangu Shadrack, kabla tuzungumze masuala mengine hapa nchini Kenya. Mbona sana kumekuwa na sintofahamu kati ya Kenya na Saudia kwa sana ukilinganisha mataifa mengine ikija katika masuala ya ile migogoro ya wafanyikazi?
Ni swala ambalo tumejaribu kulichunguza sana, kwa sababu vile ulivyotaja kwa nchi zingine za Uarabuni hatujakuwa na tabu yoyote. Wakenya ambao wanafanya kazi Dubai kwa mfano, Wakenya ambao wanafanya kazi Qatar hawajawahi kupata shida hizi ambao tumeona Wakenya wengine wakipata huko Saudia. Na kulingana na vile tumefanya uchunguzi wetu, kwanza ni Wakenya ambao wameelekea Saudia kwa njia ambayo haifai, kwa njia ambayo sio ile imewekwa, mikakati ambayo imewekwa na serikali wanaweza kuifuata kufika huko. Ni pengine mtu ambaye alidanganywa na zile recruitment agencies ambayo nimezitaja, rogue recruitment agencies ambazo zinawapeleka Wakenya huko. Kazi yenyewe hatujajua vikamilifu ni ipi, kazi yenyewe hatujajua mshahara wake utakuwa ni kiasi gani. Lakini ya pili, na ndio kwa maana tunajaribu ni jinsi gani basi tuweze kuhakikisha kwamba wale Wakenya hasa wale ambao wanaenda kufanya kazi za nyumbani, domestic workers, waweze kufahamu kabla hawajatoka ni ile mila na desturi za Mwarabu. Kwa sababu tumeona wengi ambao wanaelekea huko hawajafahamu mila za Mwarabu, hawajafahamu dini yake pia, ili waweze kupata training ya kutosha, mafunzo ya kutosha kabla hawajatoka. Tumeungana pamoja na International Labour Organization ili waweze kutupatia ufadhili tutengeneze nyumba ya Kiarabu huko kwa taasisi yetu moja ambayo ni National Industrial Training Authority Mombasa Campus. Tuunde nyumba ya Kiarabu. Alafu pia tuwe na mtu ambaye anaweza kuwafunza mila zao na ni jinsi gani ambao wanaishi huko. Matarajio ya yule ambaye atamwajiri Mkenya yatakuwa ni yapi?
Si gharama tena nyingine hiyo Shadrack, si gharama tunajiwekea, kwa sababu ukiangalia Sasa hivi, zamani miaka ya nyuma alikuwa ni ukweli kwamba labda pengine safari sana za nchi ambazo zilikuwa za Kiarabu kulikuwa ni watu kutoka Mombasa.
Ni gharama ya serikali.
Sasa hivi ukiangalia misafara iko mingi, kuna watu wanatoka magharibi mwa Kenya, kuna wanatoka maeneo ya kati mwa Kenya, kuna watu wanatoka katika bonde la Ufa, wote wanakwenda Uarabuni kufanya kazi.
Kweli kweli.
Sasa italazimika mtu akipata kazi hiyo lazima asafiri aende Mombasa akajue mila na tamaduni na desturi, namna ya kuishi na watu, ndio aweze kuelekea.
La kabisa. Ni moja tu ya trainings ambazo tutakuwa tunafanya, mafunzo ambazo tutakuwa tunapeana. Lakini hata mahali kwengine kokote pale ambapo mafunzo hayo yanaweza kupeanwa, pia tutaweka hakikisho kwamba huyu Mkenya anaenda kufanya kazi huko amefahamu vyema mila ya Mwarabu na pia na dini yake. Nikupatie mfano wa huyu msichana ambaye alikuwa anafanya kazi Lebanon. Yeah? Rosie. Rosie tunataka tumwandike kwa sababu tuliona aliweza kufaulu alipokuwa pale.
Naam.
Aweze kueleza Wakenya wengine pia namna ya kufanya kazi bora huko nchini Uarabuni.
Namna ya kuwa mfanyikazi bora.
Na kando na hivyo, kuna pia Wakenya wengi wameenda wakafanya kazi huko.
Kwa Rosie mmefikia wapi? Mshamalizana naye ama ndio mikakati?
Bado hatujamalizana naye kwa sababu tunataka tuangalie pia certificate zake. Serikali iko na mikakati fulani ambayo lazima yatimizwe ili tusije tukaanza kupata audit queries fulani. But tumeanza mazungumzo hayo na National Industrial Training Authority. Na pia Wakenya wengine ambao wameenda huko wakafanya kazi wakafaulu, tunaweza watumia kama lecturers ili waweze kuwafundisha wasichana hao ni kitu gani kitahitajika wakati wameenda huko, kwa sababu sio Wakenya wote ambao wamerudi hapa kwa sanduku, wamerudi Kenya kwa sanduku, ama walienda wakapata maafa fulani. Kuna wengi ambao walienda wakafaulu. Basi tuweze kuwatumia kama mfano wa kuweza kuwafundisha wale wenzao ambao wanatafuta kazi huko.
Nitakuwa swali moja kabla tuje hapa nchini Kenya, tukitoka katika ughaibuni, ni kwamba kuna visa tumeviangazia katika runinga hii ya Citizen, ambapo unaona mtu kwamba alikwenda mambo yakawa sivyo, alafu yule mwajiri wake anakuwa anachukua zile stakabadhi zake na vyeti vyake vya usafiri. So wakati mwingine kwamba anapitia na yapitia machungu, lakini hana pa kuanzia.
Kweli
Mna mikakati gani katika mikataba mtakamuweke ambayo itakuwa inawafunga moja kwa moja ama inawaunganisha moja kwa moja waajiri na serikali yetu ya nchi yetu ya Kenya?
vile nilivyotaja, tunataka kuangalia mkataba huo upya, na nilitaja hapo mbeleni kwamba it has to be human rights based. Itakuwa ni mkataba ambao unaangalia haki ya Mkenya huko nje, simu yake isichukuliwe, mshahara wake apatiwe, akiwa na nafasi pengine ni Jumapili ama pengine ni Jumamosi ambayo anahitajika kwenda kupumzika, apumzike, kwa sababu hizo ni haki za sio Mkenya peke yake, binadamu yoyote ulimwengu mzima uko na haki ya kupumzika. Huwezi kufanya kazi masaa 24 siku 7, hupatiwi hata nafasi ya kulala kidogo, ama pengine kuweza kuzungumza na familia yako na kuwaelezea ni jinsi gani kazi yako inaendelea wakati uko huko nje.
Naam, na kufikia hapo tukiangalia ni kwamba mazuri mengi ambayo tunayazungumzia ni kwamba tunatarajia nafasi za kazi nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani. Kwa uhalisia, bila kurembesha maneno, kazi hapa nchini Kenya kitendawili.
Kazi nchini Kenya kwa wakati huu sio kitendawili sana. Kweli tunakubaliana na wewe tukiangalia statistics kwamba tuko na vijana karibu milioni 1 ambao wanatoka kwa taasisi zetu, iwe pengine ni kwa shule ya msingi ama ya sekondari ama hata university zetu, tertiary colleges. Hao milioni 1 wale ambao wanaweza kupata formal jobs, zile tunaziita formal jobs ni tu 200,000 kulingana na statistics ambazo tumepata kwa Kenya Bureau of Statistics. Na kando na hivyo, kuna wale ambao wanaanza kujitafutia kazi zao wenyewe karibu 600,000. So kuna wengine ambao watakosa kazi kabisa. Lakini tunasema namna hii kama idara ya leba, kuna kazi ambazo zinapatikana kwa wakati huu, hizi tunaziita online jobs, na ni nyingi. Tunapeana training kwa vijana. Tumeungana pamoja na kampuni kubwa kubwa kama Safaricom. Hivi juzi juzi tulifanya training ya vijana karibu 2,500. Kuna training nyingine ambayo tutaanzisha mwezi huu wa Januari, ndo vijana wetu waweze kupata kazi huko ng'ambo, lakini wako hapa hapa nchini. Unafanya kazi ukiwa nyumbani, Huhitaji hata kutoka, pengine utafute nauli ya kwenda mahali fulani kuweza kufanya kazi hiyo. You can as well be able to work from home na upate kazi, upate pesa nzuri. Nataka kutoa shuhuda ya msichana mmoja ambaye aliweza kupata nusu milioni, 500,000 kutokana na gig moja, just one gig ambaye alifanya. Na kuna wengi pia wanatupatia shuhuda kwamba wameweza kupata pesa foreign currency, pesa nyingi ambazo wamezibadilisha na wakaweza kujimudu kimaisha. Kwa hivyo kile tunasema ni hiki, Rashid. Kabla hujapata kazi pengine kwa kampuni fulani ama kwa serikali ama huko ng'ambo, tumia wakati wako kwa kutafuta hizi online gigs. Tutakupatia training, tutatembea na wewe pengine mwezi mmoja, tuhakikishe kwamba umefahamu vyema ni jinsi gani utaweza kupata kazi hizi ili uwe ukijimudu ukisubiri zile zingine.
Na ni ukweli hapo online tutapazungumzia, manake kuna wengi ambao wanahangaishwa huko online, lakini nafikiri kama amekuja na mpango ya kupata kazi mtandaoni na kujikimu kimaisha na kusukuma gurudumu la maisha itakuwa ni hatua njema zaidi. Nitakuwa bado nazungumza na Katibu Shadrack Mwadime, lakini pia nafasi nielekee moja kwa moja kule Murang'a kiasi ambapo sasa hivi katika jopo ambalo linazia masuala ya bajeti na uchumi kuna wale ambao wanachama wanaapishwa. Tuende moja kwa moja Murang'a County alafu tarudi.
The people.